Miongoni mwa malalamiko makubwa ambayo wasanii wa Tanzania wamekuwa wakiyasema ni kupata vibali vya kwenda kushoot kazi zao katika sehemu mbalimbali. Na hii kwa kweli wamekuwa wakilalamika sana. Wengine wanasema unaweza ukaomba kibali ukasubiria hata miezi 6 hujajibiwa. Kwa hiyo kuona kwamba hiyo inakuwa ngumu, basi wengine wanaamua kwenda nchini Afrika Kusini ambako kuna utaratibu mzuri zaidi wa kuyapata maeneo ama location wanaoyahitaji. Sasa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amekiondoa hicho kiunzi kwa kusema kwamba kikwazo hicho kinasababisha mkoa wa Dar es Salaam usitangazwe ama usitangaziwe maeneo yake ya utalii. Kwa hiyo Ijumaa hii alipokuwa akizungumza kwenye uzinduzi wa kazi za kutangaza utalii katika jiji la Dar es Salaam, alisema kwamba amekuwa akipewa taarifa kwamba kuna wasanii ambao wanakatazwa hata tu kupiga picha ama kufanya shooting bandarini, kwa sababu bandari vile vile ni sehemu ambayo inaonesha jinsi Dar ilivyo, moja kwa moja inatangaza utalii. Kwa hiyo amesema kwamba hakuna mtu ambaye atawakamata wasanii wanapofanya matukio yao kurekodi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na kwamba wana kibali kutoka kwake yeye sasa hivi. Sehemu ambazo watakuwa wanahitaji kibali maalumu ni Ikulu, mahakamani na jeshi la polisi. Lakini hayo maeneo mengine, hospitali, sijui wapi, wanaruhusiwa kurekodi, ama kama wanataka kibali cha sehemu hizo ambazo inabidi upate kibali, inabidi waende ofisini kwake ambapo anasema atawasaidia ili kuweza kupata kibali hicho. Alichosisitiza ni kwamba anataka ifike siku moja wasanii wa Tanzania wawe wanafanya kazi kwa uhuru pasipo kuingiliwa kama ilivyo sasa hivi. Hii ni habari njema sana kwa kweli, kama kweli ndio itakuwa hivi kwamba vile vikwazo vilivyokuwepo mwanzoni kupata tu kibali sehemu ya kawaida kabisa walikuwa wanashindwa kupata kwa sababu ya vikwazo vingi ambavyo vilikuwepo hapo. Kama hii kero itatatuliwa, basi ni habari njema sana kwa wasanii, na big up sana kwa Makonda. Subscribe kwenye channel ya Essence ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.